Familia za watu saba waliofariki Jumanne wiki hii baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka huko Rarieda, kaunti ya Siaya, zinaomba msaada wa kuwazika wapendwa wao. Saba hao waliopoteza maisha ni kati ya watu 11 waliokuwa kwenye eneo la mgodi huo wakati wa mkasa, ila viwango vya juu vya umaskini wa familia vinatishia kulemaza mazishi yao.
Mapema wiki hii kijiji cha Oboch B hapa Rarieda, kaunti ya Siaya, kilitamaushwa na taarifa za watu saba kufariki dunia wakati mgodi wa Lumba Kodera waliokuwa wakichuma riziki ulipoporomoka na kuwafunika. Florence Adhiambo ni kati ya waliopoteza wapendwa wao. Mwanawe Solomon Juma wa miaka 35 alizikwa wakati wa maporomoko hayo. Adhiambo na Bruno Otieno aliyempoteza shemejie wanasema vifo hivyo vimetokea wakati mgumu wa kiuchumi.
Mtu ambaye hana, maskini ndiye anaweza kuja pali hapa. Sasa kitu tunaomba serikali na county government, mtusaidie, national government tunaomba usaidizi kwenyu, mtusaidie ili tupate vile tunaweza zika watoto wetu.
Kwa ujumla, kwa hii familia yote ambayo ilipoteza watoto wao na wale ambao watoto wao bado wako katika hospitali, bili inazidi.
Mimi hapa nimepoteza bwana wangu. Naomba mtusaidie, mtupate ili tupate namna ya kuzika hao watu.
Bernard Migaya ni mmoja kati ya waokoaji waliofika eneo la mkasa Jumanne hiyo ya mauti pindi tu kulipotokea mkasa huo.
Kufika nilikuta kama watu tatu bado kichwa yao inaonekana juu, wengine walikuwa chini kwa shimo, walifunikwa na mchanga. Kwa hali ya kutafuta, tulichimba na wasetu tukapata watu saba tayari wameaga, watu sita tulikuwa kama bado hawajakufa wako mahospitalini, tena wawili tukapata baadaye.
Kisa hiki cha wachimba migodi kufariki dunia mgodini si kigeni eneo hili, hivyo kuibua mijadala kuhusu ni nini kinachopaswa kufanywa na serikali kuwapunguzia hatari wa Kenya wanaojihusisha na mbinu hii ya kuchuma riziki. Bramwell Bwire, KTN News, Siaya.
Habari njema, mchezo mpya kushinda.